Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika mustawa wa pili wa kujifunza Kiarabu. Mimi ni Ustadh Nuzula Eltiwany, ni mwalimu wa Kiarabu kwa kupitia chaneli yetu ya Nuzlan TV. Ikiwa hii ndiyo mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kufuatilia na mustawa wa kwanza pia. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. بدأت حكاية شرف العربية عندما اختارها الله لتكون لغة كتابه وشريعته، حتى بلغت اللغة العربية بفضل القرآن الكريم مدى لم تبلغه أي لغة أخرى في الدنيا. فالعربية لغة كل مسلم، والعربية لغة الأمة قاطبة، والعربية لغة أهل الجنة. Karibu mpenzi mtazamaji katika halqa ya tano. Tutazungumzia katika halqa hii maudhui muhimu ambayo inaitwa aljumlatul ismiya. Aljumlatul ismiya. Tulizungumzia katika mustawa wa kwanza kuhusu aljumlatul mufida, na kwamba sentensi yenye faida lazima ipangike kutokana na maneno mawili kwa uchache. Sasa mpenzi mtazamaji, yakiwa maneno hayo mawili yote ni majina, basi huitwa aljumlatul ismiya, huitwa aljumlatul ismiya. Yakiwa maneno hayo mawili yote ni majina huitwa aljumlatul ismiya. Ismiya manake ya jina, ism. Lakini ikiwa ni mchanganyiko, kwa mfano la kwanza ni kitendo na la pili ni jina, basi haiwi aljumlatul ismiya. Tutakuja kusoma hali hii ya pili katika lesson inayofuata. Hebu sasa tuchukue mfano wa aljumlatul ismiya. Kwa mfano, atufahatu hulwa, atufahatu hulwa, atufahatu hulwa. Alqitaru sari'un, alqitaru sari'un. Muhammadun mujtahidun, Muhammadun mujtahidun. Fatima latifatun, Fatima latifatun. Alkitabu mufidun, alkitabu mufidun. Mpenzi mtazamaji, tunakuta sentensi hizi tano ambazo tumezitaja hapa zote zimepangika kutokana na majina mawili, majina mawili. Kwa hiyo hizi zote zinaingia katika sentensi za majina. Hapa tunakuta atufaha ni jina, ni jina la tunda, na hulwatun ni jina kwa sababu lina tanwin, na alqitar ni jina la usafiri na pia lina alif wal lam, ni alama ya kuwa ni jina. Sari'un pia ni jina kwa sababu lina tanwin. Muhammadun ni jina la mtu na pia lina tanwin. Mujtahidun ni jina kwa sababu lina tanwin. Fatima pia ni jina la mtu. Latifatun pia ni jina kwa sababu lina tanwin. Na hali kadhalika alkitab ni jina kwa sababu lina alif wal lam, na pia mufidun ni jina kwa sababu lina tanwin. Kwa hivyo haya yote ni majina na hizi zote zinaingia katika aljumalul ismiya, aljumalul ismiya, sentensi za majina. Hivyo mpenzi mtazamaji, haya majina mawili ni lazima yawepo katika aljumlatul ismiya, ni nguzo katika aljumlatul ismiya, ndiyo masharti. Na jina la kwanza ambalo linakaa mwanzo linaitwa almubtada, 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 na la pili huitwa alkhabar. Nini maana ya almubtada na nini maana ya alkhabar? Almubtada kilugha yatokana na kitendo ibtadaa. Ibtadaa maana yake alianzia, alianzia. Ibtadaa yabtadiu, ibtadi. Kwa mfano tunasema ibtadi amraka bibismillah, ibtadi amraka bibismillah, anza jambo lako kwa bismillah. Jambo lako lolote lile pale ambalo unataka kulifanya, basi uanze nalo kwa bismillah. Kabla ya kulianza piga bismillah. Na haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na almubtada, tukisema almubtada ni kile kinachoanziwa, ni kile kinachoanziwa. Kwa mfano unamalizia katika sentensi hii, ibtadi amraka bibismillah fa khairul mubtada'i qawlu bismillah, anzia jambo lako kwa bismillah, kwani kitu bora zaidi cha kuanziwa nacho ni kusema bismillah. Na hapa mpenzi mtazamaji, Jina la kwanza katika aljumlatul ismiya limeitwa almubtada kwa sababu ndilo ambalo mzungumzaji anaanza nalo, ndilo ambalo anaanza nalo kulitamka, ndilo la mwanzo kutamkwa, ndio maana likaitwa almubtada. Ina maana mtu katika mazungumzo anapoongea hawezi akataja khabar kwanza, lazima ataje mubtada ambalo ndiyo neno la mwanzo. Katika sentensi ambazo tumezitaja, tizama majina ya mwanzo yale ndo mubtada. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ya mwanzo katika sentensi na ndiyo ya mwanzo kuyatamka. Ama katika upande wa alkhabar, alkhabar ambalo ndiyo jina la pili, alkhabar kilugha ni habari, kama Kiswahili tunavyotumia habari. Kwa mfano tunasema talaqaitu khabaran sarran, talaqaitu khabaran sarran, nimepokea habari ya kufurahisha. Pia matangazo ya habari huitwa nashratul akhbar kwa Kiarabu. Mfano tabatu nashratal akhbar, tabatu nashratal akhbar. Al akhbar ni jam' ya al khabar, al khabar ni mufrad na wingi wake ni al akhbar. Ama hapa kielimu inakusudiwa al khabar ni habari inayomhusu huyu mubtada, inayomhusu huyu mubtada au ni sifa ya huyu mubtada. Mubtada anaweza kuwa ni mtu kama mifano ambayo tumeipiga Fatima, Muhammad, tayari na mengineyo. Hasa al-khabar inakuja kumuelezea huyu mubtada. Al-khabar inajulisha habari inayomhusu huyu mubtada ambaye ni Muhammad au ni Fatima au ni kitu chengine chochote, au inataja sifa miongoni mwa sifa za huyu mzungumziwa. Kwa hiyo almubtada anakuwa ndiye mzungumziwa anayezungumzwa, na alkhabar ndiyo habari ambayo inamhusu huyu mzungumziwa mubtada, au ni sifa inayomhusu huyu mubtada. Kwa mfano, umesikia ndugu yako Muhammad kafaulu katika mtihani, kwa hiyo ukasema Muhammadun najihun, Muhammadun najihun, Muhammad ni mwenye kufaulu au kafaulu. Kwa hiyo Muhammad ndiyo mubtada, ndiyo jina la mwanzo na ndiye anayezungumziwa katika sentensi hii, na najihun ndiyo habari ambayo umeisikia iliyokufurahisha. Kwa hiyo najihun ni habari ambayo inamhusu huyu mubtada anayezungumziwa. Au pia una uwezo wa kusema kwa lugha nyingine ni sifa ya huyu mzungumziwa ama mubtada. Kwa mfano ukisema albahru amiqun, albahru amiqun, bahari ina kina kirefu. Kwa hiyo amiqun maana yake ni yenye kina kirefu na ni sifa ya hii bahari kwamba ina kina kirefu. Au mfano mwingine unasema amirun tawilun, amirun tawilun, Amir ni mrefu. Kwa hiyo Amir ndiye mzungumziwa na sifa yake kwamba ni mrefu. Kwa hiyo kwa ufupi, mpenzi mtazamaji, aljumlatul ismiya definition yake tunasema hiya aljumlatu allati tatarakkabu min mubtada wa khabar, ni sentensi inayopangika kutokana na majina mawili, mubtada na khabar. Kazi imekwisha. Pia la kuzingatia ni kwamba mubtada na khabar, tangu mifano yote ya mwanzo tulioanza kuitoa kuanzia atufahatu hulwa, alqitaru sari'un, tunakuta majina yote mawili yana hukumu moja ya kinahu, yote yana dhamma mwisho wake, yani yana rafa. Yana nini? Yana rafa, yamepata rafa. Kwa hiyo hapa mambo ni mepesi kabisa. Ukiulizwa hukumu yake ya kinahu, haya majina mawili mubtada na khabar ni moja, yote ni moja, yote ni rafa, lazima yawe na dhamma mwisho wake, lazima yawe na dhamma mwisho wake. Huwezi ukasema atufahata hulwatin, tayari lazima yote mawili yawe na dhamma, yawe na rafa. Atufahatu hulwatun, atufahatu hulwatun, alqitaru sari'un, arrajulu ghayurun, yote tunakuta mwisho wake yana dhamma. Kwa hiyo tunasema wa hukmuhuma rafa, wa hukmuhuma rafa, na hukmu ya haya maneno mawili ni kupata rafa ambayo alama yake ni dhamma. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika lesson hii. Usikose kucomment maswali, mawazo na fikra, pia kushare kwa wengine ili na wao wapate kufaidika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.